In reference to people and animals in Swahili, wengi means many and wengine means others. One small change can completely switch your meaning. Wote means all. Let's look at some real life examples. Kuna watu wengi hapa. Wengine wameketi na wengine wamesimama. Wote wako kazini. Kuna watu wengi hapa pia. Wengine wamesimama na wengine wamepiga magoti. Wote wanaomba. Haya, kuna nini hapa? Don't say this in Swahili. Kuna kitu ingine. Kuna vitu mingi. Kitu is a common Swahili word that means something. It is in the KI-VI noun class, so what we should actually have is kuna kitu kingine. Kuna vitu vingi. Let's look at some other common words in the KI-VI noun class. Tumia kikombe kingine. Use another cup. Tumia vikombe vingine. Use other cups. Leta vikombe vingi. Bring many cups. Usitumie kijiko kingine. Don't use another spoon. Msitumie vijiko vingine. Don't use other spoons. Vijiko vingi, many spoons. Keti kwenye kiti kingine. Sit on another chair. Leta viti vingine. Bring other chairs. Viti vingi, many chairs. Now, how would you tell someone in Swahili, "I need another chair, please"?